Mzozo kidogo huko katika wasemaji wa vilabu hivi vikubwa, na wewe pia ukiwa moja kati ya watu ambao uko kwa vilabu vikubwa Tanzania, Azam, kutupiana maneno, wengine wanakuambia kwamba wanaiba idea zangu, idea ya kusafiri na mabasi kwenda nchi fulani mnaigia kwangu. Hii vipi HASHEEM hii? Kuongelea ndugu yako kule Ahmed Ally na Ali Kamwe, naona kama kuna vineno vya chini chini. Huu ndo utamu wa soka au utani au nini?
Mpira bila maneno bwana, mpira bila maneno sawa na upike chai bila moto. Haiwezekani. Hiyo utakuwa unakunywa juisi ya majani ya chai. Maneno utapewa, yakikuuma kama hivyo utasema, na mpaka useme na utasema. Yaani hapo bado hawajasema. Watasema tu. Umeelewa sijui? Hakuna mtu ambaye amekuja kwenye mpira akaanzisha jambo yeye. Hivyo vitu ambavyo tunavifanya vilishafanyika. Sema ndio vimekuwa introduced kwenye utamaduni wetu sasa hivi. Au inawezekana vilifanyika wakati bado fani ilikuwa ikionekana ni mchezo wa kuigiza. Sisi tuna vitu vingi ambavyo tumeshafanya. Atakayelalamika kwamba ameibiwa concept ya basi na nini, sisi tuna project ya watoto inaitwa Azam Super Fan. Wenzetu wamekuja na Back to School project. Kwa nini sisi hatukuzungumza sehemu yoyote kwamba sisi ndio waanzilishi wa hiyo project? Sisi tuna mashabiki wetu watoto kila Jumamosi wana train pale, wenye vipaji wanachukuliwa wanaenda kuwa kwenye academy yetu. Kuna watoto kutoka shule masekondari mbalimbali, shule za msingi, nursery, wanakuja pale kujifunza. Mbona hajalalamika mtu? Kwa hiyo ni utoto unawasumbua, acha waendelee kubishana, wakichoka watarudi. Na mimi napenda wachanganyane hivyo hivyo ili wakijaa kwenye clamp ni wapasue.
Mmoja yule mwana anakuambia tutoe kiki, Ali Kamwe anakuambia tutoe kiki.
Hamna. Mimi nakwambia kwenye mpira hakuna kitu ambacho kitafanywa sasa hivi hakijawahi kufanyika. Iwe ni ndani ya uwanja au nje ya uwanja. Kwa hiyo to me everything is okay. Na mimi nashangaa sana. Watu wanagombania maneno. Okay, sawa.
Hivi kwa nini HASHEEM IBWA anakuwa tofauti maneno maneno kihivyo kwa mitandaoni na kuonekana kama kuna kamzozo fulani na wenzako tofauti na wewe na wale,
Kama kuna mtu ana maneno ya hovyo, trust me, mimi ni mmoja wapo.
ila unahifadhi.
Lakini mimi najua miiko kazi yangu inataka nini. Mimi sijaja kuimba taarabu kwenye hii tasnia. Vidole juu sio mambo yangu. Mimi timu yangu inatakiwa ku release taarifa, nita release. Napaswa kuzungumza, kufanya motivation ya kuelekea mchezo, nitafanya. Nikitoka hapo tutakutana na wanahabari kama hivi, angalia niko peke yangu hapa. Lakini nashangaa kwa sababu tulifanya jambo kwa ukubwa ili kwa pamoja. Inawezekana pia wenzangu labda wana dharura. Tulikuwa tukifanya wote zile harambee kwenye TV, maafisa habari wote wawili, wakati wana akili zao timamu. Sasa hivi tena sijui ndio imekuwaje. Wameanza kuchanganya changanya habari.
Anakuambia utani wa jadi usiingie mpaka Ali Kamwe amelalamika sana.
Yeah. Mimi hapa, wakitaka hata kupigana mashoka wapigane. Mpira ndio unataka hivyo. Waku usimwache mwenzio akapumua. Ukimpiga. Na ndio maana mimi kwenye nyakati zangu situpi sana maneno. Mimi nataka kuzungumza tu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, hali halisi kikoje, nitakupa alafu nitaendelea na mambo yangu. Nikikupasua sasa tutawahadithia kwenu.
Ahmed Ally anatamba anakuambia bwana, mimi ndio msemaji pekee ambaye nahojiwa kwenye kituo kikubwa ambako natema yai, natema Kiingereza tu. Sasa nyie wengine mtahojiwa na Mpenja TV. Dongo hili nikaona linahusu ndugu zangu.
Mimi napo tena kagombania maneno, anadeka yule. Yule anadeka sana yule.
Kwa hiyo nyie wenyewe eti yai alipandi.
To me kila kitu ni sawa. Yaani kwangu mimi kila kitu ni sawa kwa sababu mpira unataka hivyo. Mpira unataka hizo shombo, mpira unataka hayo maneno. Lakini maneno yangu ni rahisi sana na nilishamwambia kwamba akitaka hiyo battle mimi anialike, anishtue muda wote, anajua pa kunipata. Ana jina jipya yule sasa anaitwa Dalali Msemaji. Anauza magari mtandaoni, Dalali yule. Dalali Msemaji. Kwa hiyo ashukuru mpira lao pia utasaidia hiyo mishe itaenda. Lakini asijimalize. Waswahili wanasema usinene ukamara, usizungumze ukamaliza maneno. Otherwise litamkuta jambo siku.
Nitamkuta jambo. Bwana issue ya Shabani Juma vipi? Juma Shaban.
Anafanya mazoezi na sisi kama ambavyo wanafanya wachezaji wengine. Tuna huo utaratibu, wachezaji huwa wakiomba. Si timu yetu bwana ni timu ambayo inajua kwamba nataka nini, mpira sio vita. Mabwana, kwa level yangu naomba kutrain na nyinyi kwa ajili ya kujiweka sawa. Tumemwalika, tumemkaribisha kama ambavyo tulikaribisha wachezaji wengine huko nyuma. Kuna ambao hawajui Bangala amefanya mazoezi na sisi muda mrefu sana kabla hajasajiliwa. Shaban Juma pia anafanya mazoezi na sisi.
Joseph Kimwaga, alipita pale Hassan Dilunga, alipita top scorer wa msimu mmoja nyuma wa ligi kuu nani, George Mpole alifanya mazoezi na sisi wakati bado akiwa anaendelea kutafuta. Kwa hiyo sisi kwetu ni utamaduni wa kawaida, ni utaratibu, na hatuoni so kuwaambia watu. Ni kweli tulimvalisha na jezi zetu, watu wamemwona kapendeza, lakini ni kwa sababu alikuwa ana train na sisi. Tusingekuwa tumemwacha amevaa jezi tu kachumbari, na sisi ni waungwana kiasi hicho. Yeah.
Kwa hiyo hamna usajili wote.
Hakuna.
Bwana ndugu, ipi hasa katika michuano hiyo ya AFCON?
AFCON nafikiri kwa experience ambayo tunayo sasa hivi tunakwenda kushindana. The last time tulivyoenda Misri tulikuwa na determination, tulikuwa na ndugu zetu Kenya, tukasema tutakufa nao wao. Tunajua tunaweza tusi progress lakini tutakufa nao wao. Bahati haikuwa kwetu pia. This time around hatuendi kushiriki. Nina uhakika kwa ile display ya mchezo wa jana wa mchezo dhidi ya Algeria na kwa mechi kadhaa ambazo tulicheza away, kama mchezo ambao tulicheza na Uganda away pia, na mechi zetu mbili ambazo tumecheza hapa. Tulipoteza mechi hapa na Uganda lakini tuliwapelekea moto vizuri. Kwa hiyo nina uhakika kama tunaweza kucheza vile nyumbani, tuna uwezo wa kucheza vile comfortable ugenini, tunaenda kufanya jambo kwenye AFCON hii ya Ivory Coast.
Unaonaje mtu akikwambia kwamba Tanzania katika nafasi hii ambayo tumeipata kushiriki AFCON msimu ujao, kwamba kama kuna kabahati fulani hivi, wanakuambia Uganda alikuwa na nafasi kubwa ya kuvuka, tuseme kuna kabahati fulani kamepita. Unaonaje mtu ambaye anakuambia hivyo na ni Mtanzania pia?
Kwangu mimi so football ni lazima uwe na bahati kwanza, kwa sababu huwezi kulala ndani ukawa unamuomba Mungu mtoto alafu huna mke wala hujaolewa, maana yake unataka kutaga. Huwezi kumuomba Mungu mtoto kwa staili hiyo. Unaoa kwanza, unakuwa na mke wako, alafu unamuomba Mungu, naomba nijalie kizazi chema. Sasa ili upate bahati, lazima uwe na timu ambayo iko organized. Lazima uwe na watu ambao wanaelewa wanataka nini. Ndicho ambacho kimetukuta pale. Tulienda na objective. Kuna wakati amani ni bora kuliko ushindi. Hatukuwa tuna haja ya kuushinda mchezo. Ingebidi kuushinda tungeshinda. Lakini wakati ambako tuliona kwamba ilikuwa ni ngumu kuushinda mchezo na hiki tulichokuwa nacho kinaweza kutufikisha Kaanani, why bother? Tucheze, tu relax, tuendelee kulinda hiki ambacho tumekipata. Kwa hiyo yes, lazima uwe na bahati. Hakuna timu ambayo imebebwa, hatujabebwa. We deserved the win, kwa sababu kama tungekuwa tumebebwa tusingefungwa hapa na Uganda nyumbani, lakini tulienda kuwapasua sisi ugenini. Niger mwenyewe najua alikutana na Tanzania ikiwa ni timu ya aina gani, na this time around tunao hakika hii bahati tuliokuwa nayo tunaenda nayo huko pia. Tunaenda Ivory Coast, tunaenda na bahati yetu, tunaendelea tulikoishia.
Kuna majina baadhi ya wachezaji ambao hakuorodheshwa katika kikosi ambacho kilienda pale Algeria. Maneno yalikuwa mengi zaidi. Mchezaji kama Mohamed Hussein Zimbwe, mchezaji kama Shomari Kapombe, Faisal Salum, ni maneno ambayo pia wachezaji ambao walizua gumzo kidogo kusema inakuwaje hawa wachezaji ambao wanaonekana na quality kubwa wanacho katika timu ambayo inaenda kwenye mchezo muhimu wa mwisho, lakini kwa hawa ambao waliingizwa kwenye nafasi hizo wengi walikuwa wanachukulia kawaida. Unadhani ilitumika mbinu gani au mwalimu aliona nini mpaka akaongeza wale ambao wengi hawakudhania kama Novatus Dismas, japokuwa wengi wanaamini ni bora, lakini wengi wakawa itakuwaje anaachwa Zimbwe, kijana anaaminiwa zaidi hivi vipi?
Mwisho wa siku ni juu ya mwalimu na kile ambacho anakitaka, na ndio maana nikasema objective ya mwalimu ndio ilikuwa kitu cha kwanza muhimu. Na kwenda kucheza na Algeria, ushindi au sare yoyote ndio ambayo inanipeleka kwenye hatua inayofuata. Kwa namna ambavyo nimeona Algeria wanacheza, 1 2 3, nahitaji ya aina hii ya wachezaji kwenye kikosi changu. Ni vile ambavyo anataka mwalimu. Kwa hiyo kwangu mimi simlaumu mwalimu na wala siwalaumu wachezaji ambao wamebaki, kwa sababu na uhakika hata wakati wameitwa kuna baadhi ya watu walikuwa wanaponda kwamba wanaweza kusema labda umri umeenda, mbona wanacheza kifaza, au kwa sababu wanatoka timu kubwa na nini. Hayo maneno yapo, hayawezi kukosekana. Kwa hiyo inawezekana kwamba wamemind kwa sababu mwalimu amefanya chaguo lake ambalo limetuvusha, lakini wakumbuke pia kuwasifia kwenye nyakati ambazo watakuwa wanaitwa na wanatupa kile ambacho tunakiona, tunastahili kukiona.